Amen, amen, amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tukigeithĩria ũcio ũngĩ high five. Mwambie nimefurahia kukuona katika nyumba ya Bwana. Praise the name of Jesus. Naomba makao unipunguzie bass kidogo tu. Praise the name of Jesus. Hapo sawa. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru Mungu in absentia of our bishop. Nashukuru Mungu kwa sababu yake, kwa sababu ya this opportunity ambao amenipatia niweze kusimama katika uwepo wa Bwana. Praise the name of the Lord. Pia nakushukuru wewe kwa sababu ya kukubali kuingia siku ya leo ili kwamba uweze kulisikia neno la Bwana pamoja nami siku ya leo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ningeomba tuweze tu kuketi chini tunapoendelea katika jina la Yesu. Everlasting Father, we thank you, we bless your name. Thank you, Father, for your glory and for your power. We love you and we honor you. We adore you for who you are. In the mighty name of Jesus. Lord, as we share your word in this fellowship of today, we pray that, Lord, you may speak to us for the glory of your name. Change and transform the life of your people for the glory of your name. I pray that you may use me for the glory of your name in the mighty name of Jesus. As I speak to your people, as I share your word, Lord, to your people, I pray that, Lord, may you minister through me in the mighty name of Jesus. We love you and we bless you. And it is in Jesus' name we pray and we bless your name. Let's appreciate our God in Jesus' mighty name. Mi naitwa Kim, nimeokoka, Yesu ni Bwana. I'm married, I'm blessed, and I thank God for that. Praise the name of Jesus. Leo ningependa tu kufunza ama kuzungumza kitu ambacho ninajua ya kwamba katika maisha ya wengi na katika safari hii ya wokovu, praise the name of the living God, ya kwamba kuna hatima ambao tuko nazo kila mmoja, kuna maono, there is a dream and a purpose that you have. Praise the name of the living God. Amen. And for the purpose or for the dream to start manifesting in your life, in between, katikati ya kuwa na maono na pale katika kufika katika manifestation ya maono ambao Mungu amekupatia wewe katika maisha yako, kuna kasafari. Ambia jirani yako kuna kasafari. Praise the name of Jesus. Kuna kasafari, na kasafari yako watu wengi hushindwa kumalizia mpaka wafike pale ambapo hatima inaanza kufanya kazi katika maisha yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Or for the dream to start manifesting. Praise the name of the living God. In between, before we reach to a point where the dream starts manifesting in our lives. Praise the name of the Lord. There in between, watu wengi huwa wanalegea ama safari inawashinda. Jina la Bwana lipewe sifa. Na sababu ya safari kuwashinda ni kwa sababu huwa tunatarajia ama tunaona kana kwamba wakati ambapo Mungu ametuzungumzia katika maisha ama ametupatia maono na purpose katika maisha, tunaonanga ya kwamba kuanzia pale na kufika katika hatima ianze kufanya kazi ama kumanifest, tunaonanga kana kwamba ni kitu cha kawaida. Praise the name of the living God. Ama tunaonanga kwamba kama ni safari ambao ni rahisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Lakini katika hiyo hali kuna kasafari, na hako kasafari watu wengi huwa hawakapendi. Praise the name of the living God. Amen. Hako kasafari watu wengi hawakubalianangi na hako, kwa sababu when we have a dream, when we get a dream in our lives, the dream comes in a way that tukiangalia tunaona ya kwamba this thing is coming to happen in my life. And where I see, I will reach there and I will become what God has shown me that I will be.
Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo katika hiyo hali ya kuona kwamba hatima umeonyeshwa na Mungu, ama umeota ndoto la kuona ya kwamba utafanyika mtu mkubwa katika ulimwengu, ama utafanyika nabii mkubwa katika maisha yako, ama wengine wanaona ya kwamba utafanyika mwanabiashara ambaye ni mkubwa katika ulimwengu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo when God is showing you what you will become tomorrow, he shows you with a lot of confidence in a way that hata wewe ukiangalia pasi unaona ya kwamba na ni kweli, I will be this person. Amen. Praise the name of the living God. But kwa kuona kule hauchukui nafasi ya kuelewa ya kwamba katikati ya maono na kufanyika vile ambavyo nimeonyeshwa, kuna kasafari ambako katakuwa pale. Praise the name of the living God. Na hako kasafari kanaweza kosa kuenenda jinsi ambavyo wewe unafikiria kanaweza kakaenda. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because in this life there is nobody who is willing to pay a cost that is not benefiting or that is not favoring him. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna mtu ambaye anapenda kulipa gharama ambayo haimpatii favors. Amen. Praise the name of the living God. If we were to be asked, we could say that let us pay a cost that will come or will favor us so that we may reach to our destinies. Jina la Bwana lipewe sifa. But there is something that I am happy in the word of God, ya kwamba mawazo ya Mungu na yetu ni tofauti sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na leo ninataka nifunze kuhusu mtu mmoja anaitwa Yosefu. Jina la Bwana lipewe sifa. And I want to speak about dreams and purposes. Jina la Bwana lipewe sifa. And the Bible says that Joseph had a dream. Joseph dreamed ya kwamba yeye atafanyika mtu mkubwa, ya kwamba yeye atawaongoza ama atarithi ufalme na kufanyika mfalme ili kwamba aweze kuwaongoza ndugu zake na baba yao, na zaidi ya hiyo awe kiongozi mkubwa katika taifa. Praise the name of the living God. Amen. And so Joseph was so excited. And some of us always get excited or are excited. Praise the name of the living God. Because of the visions and the dreams that they have. And the Bible says that when Joseph had a dream, he went to his brothers and told them, my brothers, you know what? I had a dream tonight. And the dream that I had, I am going to become a great person in this city. Praise the name of the living God. Amen. Nitafanyika mtu mkubwa ama nitakuwa mtu wa aina hii. Kwa hivyo akawatafsiria na akawaelezea. Na katika ile hali ya kuwaelezea, ndugu zake hawakufurahia. Praise the name of the living God. Amen. Ndugu zake hawakufurahia. Kwa hivyo kukawa na ile hali ya kwamba kwa sababu amewaelezea, wakawa ndani yao wana wivu. Praise the name of the living God. Amen. Na ndiyo maana huwa tunaambiwa ya kwamba sio kila mtu ambaye unashare na yeye maono na ndoto zako. Praise the name of the living God. You need to be very wise to a point where you don't share your dreams or your visions with everybody. Praise the name of the Lord. Because it's not everybody who is happy when you share or you tell them the progress that God is showing you. Amen. There are people who are not happy when you tell them that you are going to become something. There are people who are not happy when you tell them that I'm going to be a businesswoman, a great businesswoman. Praise Amen. Badala ya hao kukushangilia, they will start coming together and fighting. Praise the name of the living God. Amen. Kwa hivyo Yosefu hakuelewa ya kwamba licha ya kuwa hao ndugu zake waliozaliwa na yeye pamoja na yeye katika mahali ambapo. Praise the Lord. Amen. Hakuelewa ya kwamba licha ya kuwa tumetoka katika tumbo moja, sio kwamba wataenenda na mimi ama watasimama na mimi katika maono haya niliyo nayo. Jina la Bwana lipewe sifa. We might be in the same fellowship. We might be in the same congregation, but we are not going the same direction. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Ambia jirani yako, we might be, but that does not mean that we are going in the same direction. Praise the name of the living God. So you need to be very careful to the people that you share your vision or your dream with. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo Yosefu alipowaambia ndugu zake, kati yao kukawa kuna wale ambao walikuwa na wivu. Kunao ambao walikuwa ama walibeba lile jambo na uzito mwingine. Praise the name of the living God. And inside them wakaanza kujiuliza, inawezekanaje pasi huyu mtu jinsi ya kuwa ni mdogo, jinsi ya kuwa yeye amekuja nyuma yetu, sisi tulikuja katika ulimwengu mbele yake, inawezekanaje yeye ndiye atakuwa kiongozi wetu? Praise the name of the living God. Amen. And they had the right to speak like that. They had the right to say. Praise the name of the Lord. Because Yosefu ukimwangalia, yeye alikuwa anaonekana tu ni mtu mdogo. Praise the name of the Lord. Hakuwa na uwezo, wakiangalia na macho yao, hakustahili kuaminiwa kuwatawala. Praise the name of the Lord. Na kama vile Isaiah inasema 55 ya kwamba mawazo ya Mungu na yetu ni tofauti. Praise the name of the Lord. Wao waliona yeye hawezi. Amen. But in the eyes of God, the only person who had the capability to carry the grace of leading people was Joseph. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Na ndio nimekuambia kwamba tujifunze na hiyo maisha ya Yosefu, because it is very important that we may understand that being in a position of having a dream, it's not everybody amongst us will be happy and acknowledge it. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo Biblia inasema ukisoma katika Genesis 37 to 47 utasikia hako ka story ka Yusufu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jinsi ambavyo alienda akaota ndoto, akawapatia ndugu zake maono yake, wakaanza kumuinukia, wakaanza kumpiga, wakaanza kumfanyia mambo ambayo walimfanyia. Utasikia because inaelezea. But I want us to read in Genesis 37. We read in verses number 9. Tuanzie hapo, alafu tutaenda vile ambavyo Mungu atatusaidia. Amen. Biblia inasema kwamba then he dreamed still another dream, and then he dreamed, and then he told it to his brothers and said, "Look, I have dreamed another dream, and this time the sun, the moon, And the 11 stars bowed down to me. So he told it to his father and his brothers, and his father rebuked him. And he said to him, "What is this dream that you have dreamed? Shall your mother and I, your brothers, indeed become to bow down to the earth before you?" Amen. 11 inasema kwamba, and his brothers envied him, but his father kept the matter in mind. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Baada ya Yosefu kushiriki na wao maono aliyokuwa ameonyeshwa na Mungu, akashiriki pamoja na wao, babake na mamake na ndugu zake. Kati yao walimuonea wivu, lakini mzazi aliyemzaa yeye aliibeba na akaweka kwa akili zake na akanyamaza. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo safari ikaanza hapo. The journey of his destiny started there. The battles started there. Praise the name of the Lord. Amen. Na kwa hivyo walipomuonea wivu, wakaanza kupanga jinsi ambavyo watamuondoa ili kwamba hatima yake isikamilike. Praise the name of the Lord. And that is why nimekuambia kwamba be very careful to the people that you share your dream with. Praise the name of the Lord. Amen. Be very careful the people you tell where you are going. Because there are people that you will share with them, and instead of them encouraging you, they will start fighting and planning for your downfall. Praise the name of the Lord. Amen. There are people you will share with them. Uambie ya kwamba nimeona Mungu akinifanya kuwa mtu ambaye ni wa dhamana, kuwa mtu ambaye ni wa faida katika taifa. Na kwa hivyo badala ya hao kuchukua nafasi ya kukuombea Mungu na kuyatia maono yako nguvu, wakupeleke ufike katika hatima, wivu unaanza, vita vinainuka. Praise the name of the Lord. Ulikuwa unaenda vizuri, haukuwa na matatizo ambayo yalikuwa yanakupata kifedha, lakini kwa sababu kuna watu ambao umeambia ya kwamba Mungu amenifungulia mlango fulani katika maisha na ninaona baraka za Mungu zimeanza kupelekana na mimi. Praise the name of the Lord. Amen. Unaanza kupata ya kwamba hali imebadilika. Na ulipokuwa unadhania ya kwamba umeinuliwa na unaenda kunawiri na kufanyika, unaanza kurudi nyuma. Mashida zinaanza kutokea, hali zinaanza kutokea, zile ambazo zitabeba zile pesa ulidhania ya kwamba umeinuka katika kiwango na umefika, unaenda mahali. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako, ogopa watu wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba baada ya Yosefu kuwaelezea, akawaambia ninafanyika, nimeona nikiwa mtu wa aina hii, nimeona jua na mwezi zikiniinamia. Babake akamwangalia, akamuuliza, Yusufu, uko gwe sawa? Praise the name of the Lord. Nani amekuambia ya kwamba ati mimi na mama yako na ndugu zako tutaweza kukuinamia wewe ukiwa mfalme wetu? Praise the name of the Lord. But really they did not know that the plan and the purpose of God was that Joseph was going to become a king. Amen.
Mungu alitaka tu waelewe na wajue ya kwamba licha ya hao kuwa watasimama na kupigana na kupinga, Yosefu atafanyika kiongozi wao. Jina la Bwana lipewe sifa. And today I want to share some points. Na tujue katika hiyo hali yote na safari hiyo, jinsi ambavyo tunafaa kufanya na kuelewa tunapokuwa na maono yale ambayo tuko nayo katika maisha. Because when God was creating everybody, he had a purpose. He had a purpose for you. You did not come to this world by accident. Praise the name of the Lord. You have a vision. You have a destiny. You have a purpose. Na kwa hivyo hauko bure katika ulimwengu huu. Ambia jirani yako ya kwamba you have a purpose. Amen. Praise the name of the Lord. And point number one is that God will give you a vision. Amen. He will give you a vision, stroke a dream. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya kukuambia ya kwamba Alex, kuna mahali ninakupeleka na baada ya miaka kadhaa utafanyika hivi na hivi. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema kwamba Yosefu aliota akiwa na miaka 11. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Lakini maono yake kutimilika yalitimilika akiwa miaka ngapi? 30. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo kuna mahali unaanzia pale katika kupata maono. Na ndiposa nimekwambia kwamba everybody in this world has a purpose in his life. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Na kwa hivyo yale maono Yosefu alipewa, alikuwa anaandaliwa ya kwamba Yosefu, wewe utafanyika mkuu, utafanyika hivi na vile. Amen. Kwa hivyo Mungu alimuandaa, kwa sababu hatima ndio inafanya ukae vizuri na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kama hauna hatima katika maisha yako, number one, uliaragio warie, utakuwa ukifanya mambo tu ufanye. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakurekebisha katika njia, kinakuambia bado hatujafika mahali ambapo tunaenda. Praise the name of the Lord. But when you have a destiny or a purpose in your life, there are things that you will not entertain in your life. Because you know, I am going somewhere and I am becoming something. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo wakamchukua Yosefu kwa sababu ya maono. Wakaenda wakamweka katika shimo. Magethĩnja mbũri, wakasema yeye amekufa. Praise the name of the Lord. Amen. Nataka kusema nini? Kuna watu watakuja katika maisha yako kwa sababu ya maono ambao Mungu ameweka ndani yako, ama kwa sababu ya huduma ambao Mungu ameweka ndani yako. Watakuja na watajiegemeza na wewe, waitanishwe na wewe, lakini nia yao ni kukumaliza, waende waseme ya kwamba wewe hauwezi ukafanya, wao ndio wamesalia wafanye. Pigia Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakamchukua Yosefu, wakaenda wakachinja mbuzi, wakapaka mavazi ile ambao walikuwa wamevalia, na wakampelekea baba yake, wakamwambia ya kwamba Yosefu hayuko tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Yosefu hapatikani tena. Tumepata mavazi yake, kusema kwamba hata mwili wake hatujaupata kwa sababu wameraruriwa pale katika nyika, hapatikani. People Who are planning for your downfall, they can go even miles to make sure that you don't exist. To make sure that your name will never be mentioned in that hole again. Praise the name of the Lord. But I have come with your word today that what God has already started, no enemy, no devil will stand against you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba baada ya hao kurejea, wakamwambia baba yake ya kwamba Yosefu amekuliwa na hayuko tena. Ndani ya baba yake hakuamini. Na kwa hivyo kile alifanya, the father went on his knees and gave thanks to God. Na upande ule mwingine, Yosefu kukawa na watu ambao walikuwa wanapita ambao ni wa Egypt. Na wakasema badala ya tumweke hapa ndugu yetu akufie hapa, kwa nini tusimchukue tumuuze? Praise the name of the living God. Hallelujah. Licha ya kuwa uko katikati ya adversity, jina la Bwana lipewe sifa. Lazima Mungu atainua mtu ambaye atakuwa na moyo wa utu ndani yake, na atasema badala ya tuangamize Mr. Alex, kwa nini tusimchukue tumuweke pale? Praise the name of the living God. Ili kwamba tusiulizwe damu yake, kwa nini tusimweke pale? Lakini hawakujua ya kwamba hata hapo ambapo walikuwa wanataka kumpatiana, hawakujua ilikuwa njia ya Mungu ya kuelekeza Yosefu katika hatima yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kuna watu ambao watakupiga vita, watafanya mambo kwa nguvu zao zote, wasipokujua ya kwamba mahali ambapo wanakuelekeza wanakupeleka katika hatima yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yosefu akachukuliwa, akawauziwa wale watu. Walipomchukua wakaenda na yeye. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hao waliporejea nyumbani, hakuna hata mmoja alifikiria kuambia baba yake ya kwamba Yosefu yuko hai. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Inawezekana ni mahali ambapo unafanya kazi, wanaweza wakasema ulifanya, ulitenda. Praise the name of the Lord. Lakini ukweli ni kwamba wamekuondoa hapo katika hiyo nafasi, lakini Mungu bado ako na wewe, anapelekana na wewe kwa sababu ya hatima yako. Because what shakes our God, it is not the name that people are calling you. Praise the name of the Lord. What makes God that can stand on his throne, it is where he is taking you. It is not about what people are saying about you. It is about where God is taking you. Pigia Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo haufai kushtushwa na jambo lolote na hali yoyote katika maisha yako. Just understand that God in this journey of making my dreams come true, I might see as if God has forsaken me. But the fact is that God is still with you. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Amen. And that is why we should be very careful. Very, very, very careful. The people we share our dreams with. Maana unaweza fikiria mtu ambaye unaambia maono yako atakufikisha kwa hatima, lakini ndani yake anataka uangamie, uishe, yeye aonekane. Pigia Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Maana walipomuuza wao walisema sasa huyu mambo Mambo yake imeisha. But on the other side, God opened another file. That Joseph, you are still qualifying to become a king. Amen. And that is what I want to tell you today. That even if you are passing through deep waters, God is still watching. And in his diary, he is writing that Mr. Alex, Mr. Mutuma, you are qualifying to become a king in the land. Praise the name of the Lord. Even though you are going through the darkest valley, you are qualifying because your trust is not in men, is not in people that are around you, but your trust is in God. Praise the name of the living God. And so Joseph stood with the stamina in the spirit, knowing I might have come out of the people that I loved. I might have gone out of the people that I trusted, but I believe that God is together with me. That is the only hope that I am left with. Praise the name of the living God. Amen. Kwa hivyo Yosefu baada ya kuuzwa, yeye aliendelea. Biblia inasema kwamba yeye akaamua kufanya lililo sawa. Amen. Praise the name of the Lord. And so point number 2 is that know the people that you are telling your dreams. Praise the name of the Lord. Number 3. Amen. Do the right thing. Praise the name of the living God. Amen. Do the right thing that will make people happy and like you. Amen. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwamba wakati ambapo Yosefu aliuzwa na akaenda pale katika Egypt, yeye alienda akaandikwa kazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Biblia inasema kwamba alienda akaandikwa kazi. He became a slave. The reason why God made him a slave is for him to learn on how he will be able to handle people that will be under him. Praise the name of the living God. Amen. Kwa hivyo wale watu walienda akapata pale, Biblia inasema kwamba kukafanyika yale mambo ambayo yalifanyika. Maana Mungu number 1 alikuwa anataka kujaribu uaminifu wa Yosefu, ili kwamba the mantle that God was going to entrust Joseph with, he wanted to see or to test Joseph how faithful he will be. Praise the name of the living God. Maana wakati ambapo unafanyika mfalme, chochote mfalme hutaka kufanya, jina la Bwana lipewe sifa, huanga ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida kuzuilia mfalme na kumwambia haiwezekani. Praise the name of the living God. Amen. Na ndiposa sasa mke wa Potifa alipokuja kumjaribu Yosefu, uaminifu wake ulikuwa unajaribiwa. Ukifanyika mfalme ama ukifanyika kiongozi wa hawa watu, je, una uwezo wa kustahimili na kukatana na mambo mengine? Praise the name of the living God. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba baada ya hiyo yote na kujaribiwa, Potifa, mke wa Potifa akaona ya kwamba huyu jamaa hawezi akaingia box. Na kwa hivyo wakaona ya kwamba wacha tumpeleke katika mateso, aende gerezani aumie. Praise the name of the living God. Nataka kusema nini? Kuna watu ambao watalipa gharama yako wewe uumie ama upitie katikati ya moto without you doing anything. Yes, makofi. Kuna watu watasababisha upitie katika adversity na uchungu hata kama hujawafanyia chochote. Furaha yao ni waone ukilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana Biblia inasema kwamba mke wa Potifa alienda akamwambia mumewe ya kwamba huyu jamaa alikuwa anataka kunirape. And it is a lie. Maana alikuwa anataka aone huyu jamaa akiteseka na kulia. Lakini kitu moja hakujua ni ya kwamba pengine pale katika nyumba ya Potifa, jina la Bwana lipewe sifa, Yosefu hangepata mtu ambaye ana ndoto aweze kumtafsiria iweze kumpatia njia katika maisha yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo walipompeleka gerezani, Mungu akasababisha kuna watu ambao walikuwa na shida na matatizo, wengine waliota ndoto akatafsiri na zikatimia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Yosefu akajua ya kwamba when I do the right thing, standing in a position of trusting my God, despite ya kuwa ninapitia mambo mazito, I will do the right thing. I will stand on the side of the gospel. I will stand on the side of the truth. Akapelekwa pale na akapitishiwa hiyo harigo. Akakuja mtu akasema kwamba ameota, amekuwa. Biblia inasema kwamba akamtafsiria na ule jamaa maono yake na ndoto zake zikaja zikatimia. Praise the name of the Lord. Yosefu akamwambia ya kwamba nenda, kwa sababu alifunguliwa huyo jamaa. Akamwambia nenda, na utakapoenda pale nje, tafadhali hakikisha umetafuta njia ya vile ambavyo ninaweza hata mimi nikatoka wapi. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ukisoma hako ka story utasikia. Na kwa hivyo Biblia inasema kwamba alipoenda yule jamaa, yeye alienda na akasahau. Na miaka ikaenda. Yosefu akaendelea kukaa gerezani. Lakini ndani ya moyo wake alikuwa amefanya kitu ambacho kilikuwa ni sawia na mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo baada ya miaka kusonga, kwa sababu Mungu alikuwa anatayarisha hatima ya Yosefu, Biblia inasema kwamba mfalme akaota ndoto. Jina la Bwana lipewe sifa. And you know why sometimes we see as if God has forgotten us? It is because kuna vitu ambavyo vinaweza kuja katika maisha yetu tukidhania ya kwamba ni hatima yetu imefika, hivyo vimekuja ili kwamba zitu distract tusiendelee kufocus na mahali hatima iko. Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu jamaa angeenda na ambie watu wengine ya kwamba kuna jamaa pale ndani ambaye anatafsiria watu maono na ndoto zao na zinatimia. Praise the name of the living God. Lakini licha ya kuwa anatafsiri na anaambia watu mambo na yanatimia, ule jamaa hakuwa na impact. Hakuwa na impact. Praise the name of the Lord. Kutafsiria huyu mwenye alikuwa ametafsiriwa haikuwa na impact kubwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo Mungu alikuwa amejua ya kwamba utapitia hapa, huyu ni wa kutengeneza njia. Mtafsirie ni wa kutengeneza njia. Juu sasa mfungwa surely ya Mr. Pastor Steve angeweza kutengeneza nafasi ya Yosefu kutolewa katika gereza? Hangeweza, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kawaida. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kuna watu Mungu atawaleta katika maisha yako. Amen. Lakini sio kusema ya kwamba hao ndio wamebeba hatima yako. Hapana, those are the stepping stones. Praise the name of the living God. Hao ni mawe ambayo utayakanyanga kufikia hatima yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Yosefu yule jamaa ambaye alikuja hapo, yule ambaye alimtafsiria na akapeleka akatoka, alikuwa yeye ni stepping stone. Huyo ndiye atakayefikishia mfalme amwambie, hey, oye atia niĩ nĩ ndarotete na mũndũ ũrĩa wandeithirie rĩ nĩ ng'ania. Praise the name of the living God. Hallelujah. Yeye alikuwa tu njia ya kupeleka Yosefu katika hatima. May you not be distracted by the people that are on your way. Uone kwamba Mungu amekutumia leo na wewe unaanza kuinua kiburi. Praise the name of the living God. Ya kwamba umeanza kutumiwa na Mungu na wewe uanze kujiona. Ambia jirani yako tulia.
Mwambie kubali kulipa gharama. Biblia inasema kwamba Yosefu akaendelea kukaa gerezani. Wakati yule jamaa alitoka, alienda, mfalme naye akaota ndoto. Alipopata maono, Biblia inasema ya kwamba akasumbuka sana na ile ndoto. And the Bible says that this man stood and went to the king na akamwambia kwamba kuna jamaa mmoja yuko pale gerezani, na huyo jamaa kitu chochote ambacho anakuambia, ukimwambia maono yako, kitu ambacho atakuambia hicho ndicho ukweli wa ile ndoto yako. Praise the name of the living God. Biblia inasema kwamba mfalme akatumana, akasema endeni mlete huyo mtu. Amen. Wakati ambapo Yosefu aliletwa, Biblia inasema kwamba akaja akasikiza ndoto ya yule mfalme, akamsikiza kile ambacho alikuwa ameota. Na baada ya kusikiza, Biblia inasema kwamba akamuelezea, kuna miaka hii itakuja kutakuwa na njaa, kuna miaka hii itakuja na kutakuwa na wingi wa chakula. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo unafaa kufanya hivi na vile, ndio kwamba uweze kufanya nini? Kukua tayari kwa ile hali itakayokuja katika nchi yako. Praise the name of the living God. Mfalme akaenda akajisikiza, akaona na ni kweli huyu mtu kuna kitu ambacho amesema. Praise the name of the living God. Hallelujah. Biblia inasema kwamba akawaita viongozi wake, akawaambia, na huyu mtu kwa sababu ya haya maono ambao amenitafsiria, wacheni tumweke katika waziri. Praise the name of the living God. Katika nchi hii, ili kwamba aweze kusimamia haya mambo, kwa sababu yakitimia na ametuelezea. Praise the name of the living God. Kuna mahali Mungu atakupitishia katika maisha yako, na wewe ndiye amepatia suluhu ya lile jambo ambalo linapitiwa ama linaendelea katika mahali pale. Praise the name of the living God. Lakini hakupatii nafasi hiyo kwa sababu ya kwamba anataka uangamie. Anakupatia nafasi hiyo kwa sababu anataka iwe ni mahali pako pa kuinuliwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema kwamba Yosefu alipotafsiri ndoto akafanyiwa kuwa mtu mkubwa katika nchi ya Misri. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Akafanyiwa kuwa mtu mkubwa katika nchi ya Misri kiwango ya kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa juu yake. Praise the name of the living God. Lakini ukiangalia kutoka mahali ambapo alianzia, mahali ambapo aliotea ndoto yake, mahali ambapo maono yake yalikujia katika maisha, sio kwamba safari ilikuwa rahisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kulikuwa na obstacles katika maisha, kulikuwa na vita ambavyo vilikuwa katika njia. Jina la Bwana lipewe sifa. But this man trusted God. He believed in God. He trusted God with all his life. That no matter what I am going through today, I know that my God is coming through for my life. Praise the name of the living God. Hebu angalia jirani yako, muulize ni mara ngapi ama ni maono mangapi ulio nayo, lakini katika hali ya kulipa gharama maono yako yakamilike, moyo wako una. Praise the name of the living God. Moyo wako unaondoka katika nafasi ya kumngojea Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. The Bible says that Joseph stood. He believed in God. Despite ya kuwa ndugu zake wamemgeuka, despite ya kuwa baba yake ameenda kinyume na maono aliyokuwa nayo, akaamua ya kwamba nitasimama imara katika neno la Bwana. And I know one day the vision that I had, it will come to Fulfillment in the name of Jesus. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika ushirika wa leo, ninataka uangalie, kuna neno ulilisimama nalo wakati ambapo tulikuwa tunaanza mwaka, na ukasema, Mungu, nimekuaminia hii na sitagairi, sitaondoka, sitakufa moyo, but I will trust in you for the fulfillment to take place in my life. Lakini katikati ya safari dhoruba ikainuka, na wewe ukaanza kufifia, moyo wako ukainama, ukawachana na safari. Praise the name of the living God. Nimekuja nikwambie ya kwamba katikati ya hiyo dhoruba huwa tunaambiwa kuanzia pale mwanzo. Praise the name of the living God. Amen. We always been told that God is the author and the finisher. But we are not being given the story in between the author and the finisher. Praise the name of the living God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatujaelezewa hapo katikati kutakuwaje, lakini kutakuwa na hali, kutakuwa na misukasuko, kutakuwa na maji, kutakuwa na dhoruba. Praise the name of the living God. Hallelujah. Praise the name of the living God. And the reason why the dhorubas will come and the misukosuko will come on the way, it is for you to stand strong and put your focus on God. Praise the name of the living God. The reason why God is not telling us about the in-between, the katikati, amen, it is because he wants you to put your focus and faith on God. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana angetupea siri ya hapa katikati ni kumaanisha hakutaka macho yetu imwelekee. Amen. Lakini kwa sababu ya kutotupa siri ya hapa katikati, alitaka macho yetu iangalie msalaba. Jina la Bwana lipewe sifa. Who are those people who are going to stand and focus on the cross na waseme ya kwamba licha ya kuwa mambo ni mazito, licha ya kuwa vita ni mingi, licha ya kuwa nilisema nitakuwa na pesa kwa akaunti yangu mwaka huu na sina saving hata moja, my eyes are still looking on God. My eyes are still focusing on God. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Katikati ya safari utaumwa na nyoka. Lakini hata nyoka ikikuuma, kwa nini uangalie nyoka? Ambia jirani yako, achana na nyoka. Mwambie focus on the cross. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba Musa akawaambia wana wa Israeli ya kwamba licha huku chini kuna tunyoka twingi, tondu ni tuingi, ĩro ũcio ũngĩ tunyoka ni tuingi. We ndwarĩrie mũndũ, mwĩre tunyoka ni tuingi. Lakini licha ya kuwa kwamba kuna tunyoka hapa katikati na chini, praise the name of the living God, weka macho yako kwa Mungu. Even if your brothers and your sisters are standing against you, fighting you for you not to become, focus on God. And when you focus on God, no matter the battles in your life, the fact is that you will overcome and you will become what God wants you to become in Jesus' mighty name. Pigia Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka nikusomee neno katika kitabu cha Yeremia. In the book of Jeremiah. Hallelujah. Katika kitabu cha Yeremia 1:9 inasema kwamba then the Lord put forth his hand and touched my mouth, and the Lord said to me, behold, I have put my words in your mouth. See, I have this day set you over nations and over the kingdoms. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Uelewe na ujue ya kwamba yule ambaye aliyekuita, yule ambaye aliyekupatia maono, Kwa sababu maono hayapatianwi na mwanadamu. Pastor Steve, siwezi kuotea ndoto. Praise the name of the Lord. Amen. Na nikikuotea yangu inaweza ikakupoteza. Na kuna ile ninaweza kuotea imetokana na Mungu na amekupea green light or assurance ya kwamba huyo mtumishi wa Mungu amesikia kutoka kwangu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu ambaye amekupatia maono, yeye anakuambia amekushika mkono wako. Na kwa sababu kwa njia kuna manabii utakaopatana na wao, watakuzungumzia mambo yale ambayo yanaweza yakakuondoa kwa njia za Mungu. Anakuambia nimekuweka maneno. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yale ambayo yatakao kuongoza katika njia, yale ambayo yatakao kuelekeza katika safari yako hadi utakapoifikia hatima yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. We need to stand in a position where we trust on our God without focusing on men, without focusing on the people that are against where God is taking you. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika ushirika wa leo, purpose to focus on God. Purpose to pay the cost so that you may reach to where God is taking you. Praise the name of the living God. Licha ya kuwa kutakuwa na vita, licha ya kuwa kutakuwa na dhoruba, licha ya kuwa kutakuwa na mazito na magumu, angalia Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ukiangalia Mungu, hakika nakuambia leo, Mungu si mwanadamu adanganye. And Joseph knew that it is God who showed me the moon, the stars, and the sun bowing before me. Praise the name of the living God. And so he purposed to trust on God until when the dream will come true. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba baada ya hayo mambo yote na Yusufu kufanyika mfalme, wazazi wake walirejea na wakaja kuishi pamoja na mwana wao. Jina la Bwana lipewe sifa. There are things that you will lost on the way. Praise the name of the living God. There are things that you will lost on the way, focusing on the dream. There are pains that will come on your life, focusing on the dream. Praise the name of the living God. But the Bible says that after finishing the race and becoming what God purposed you to become, He will restore everything to you and you will celebrate in the name of Jesus. Praise the name of the living God. You might have lost today. You might have gone through pain today. You might have gone through destruction today. But I want to tell you today in the name of Jesus that God is going to restore and you are going to celebrate again. You are going to be happy again in the mighty name of Jesus. Can somebody shout hallelujah? Yosefu hakudhania kuna mahali ataonana na baba yake. Hakudhania kuna mahali ataonana na ndugu zake. Baada ya hizo hali zote, maana ndani ya moyo wake aliona ya kwamba aya andũ ithe ti kũnjũraga manjũ, ti kuga mathire makiuga nĩ manjũra, nĩ ndakua. Praise the name of the living God. Na maũndũ marĩa manjĩkĩte kũnjikia nginya irima rĩrĩ manjikĩtie rĩ, nĩ kũnina maninaga. He grown up in the hands of people who cared less about his vision, who cared less about who he is becoming. He grown up in the hands of the people that hated him so much in his life. But the Bible says that hata akiwa pale alikuwa anakaa, anaona kwa sababu nililelewa na ndugu ambao hawakuwa wananijali, hawakunipenda, walikuwa na wivu kwa sababu yangu. Ni kumaanisha hata baba yangu Wanaweza wakamchukua na wamuue na asahaulike. Hello? Praise the name of the living God. Wanaweza wakaenda kwa mama yangu wamuondoe na asahaulike. He had no hope in his life that he will see his father and his brothers in his life. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya Mungu kukamilisha safari yake na Yosefu ya kumtayarisha na kumwandaa na kumfanya kile ambacho alikuwa amekusudia awe, Biblia inasema ya kwamba akamrejeshea baba yake, akamrejeshea ndugu zake, wakasimama wakiwa familia moja. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na yale ambayo walikuwa wamemfanyia hakuyakumbuka kama ndugu yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kuna mambo ambayo ulipoteza katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo vilikupitishia uchungu katika maisha yako. Lakini Mungu anasema ya kwamba atakurejeshea amani ya maisha yako. Atakurejeshea furaha ya maisha yako. Atakurejeshea utajiri wa maisha yako. Praise the name of the living God. Na hiyo furaha ambayo ulipoteza atairejesha katika maisha yako, na hautakumbuka kilio na dhoruba uliopitia katika maisha. Praise the name of the living God. Hallelujah. A very simple example. Kuna wakati mtu hupitia mambo mazito na unaona ya kwamba nilikuwa ninahitaji shilingi 10,000 katika mfuko wangu, nisuluhishe na nisort shida zangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo unateseka, unaumia moyo, unalia machozi, unaenda katika mlima, unafanya mambo mengi ili kwamba uweze kupata kile ambacho unataka. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini Mungu anakuja katikati ya hiyo hali, anakupatia zile shilingi 10,000. Jina la Bwana lipewe sifa. Twari ũhoro wa ma. Nĩ ũririkanaga thĩna ũrĩa uma naguo? Basi unakumbukaga? Praise the name of the living God. Hivyo ndivyo Mungu atakavyokuja katika maisha yako. The situation that you are in today, the battles that you are fighting today, when God shows up in your situation, you will never remember what you have been going through in your life. Praise the name of the living God. Hautakumbuka kile ambacho umekuwa ukipitia katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Tusimame na miguu yetu. Ninaamini ya kwamba kuna mtu ambaye Mungu amezungumzia katika ushirika wa siku ya leo. Na kuna mambo ambayo unayapitia katika maisha yako. Kuna hali ambayo unaipitia katika maisha yako. Na unaona ni kana kwamba Mungu amekusahau, Mungu amekuachilia. But I have come with a word kukuambia ya kwamba kuna maono ambayo Mungu alikupatia pale mwanzo mlipoanzana na Mungu. Safari yako ilipoanzana na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na agĩũka na agĩkwĩra, this is what I will make you to become. I was listening to the testimony of Apostle Ng'ang'a akisema ya kwamba Mungu alipomtokea jela alimwambia ya kwamba nitakufanya uwe mkubwa na uwe mtumishi mkubwa katika mataifa. Praise the name of the living God. Amen. Na alikuwa anasema ya kwamba yeye hakudhania kile ambacho Mungu alimwambia kinaweza kikakamilika. Na anasema kwamba katika safari hiyo yote kumekuwa na milima na mabonde, lakini leo hii anaweza akasimama na ushuhuda. Praise the name of the living God. Kuna mambo umepitia katika maisha yako. Kuna vita umepigana katika maisha yako. But I want to assure you and tell you today, in the name of Jesus, that God is taking you through that journey and he will make you become what he ordained you and purposed you to become in Jesus' mighty name. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ninataka ufungue kinywa chako, umwambie Bwana ya kwamba it is true that the journey is not easy. It is true that the journey has a lot of obstacles. I'm climbing a lot of mountains. I'm going through deep waters. But I believe that God, you are coming through for me in Jesus' mighty name. And I will come and overcome and become What you have ordained me to become in Jesus' mighty name. Inua mikono yako, inua sauti yako mbele za Bwana. Mwambie ya kwamba Bwana, ninataka Bwana uingilie kati in the mighty name of Jesus. Ambia Bwana ya kwamba I want you to see me through in the mighty name of Jesus. My God and my Father, in the mighty name of Jesus, I know that Lord, in this situation, in these battles, Lord, I know that Lord, you are together with me, Lord, in the mighty name of Jesus. And I pray for your hand to take me through in the mighty name of Jesus. I pray for your grace, my Father, to take me through in the mighty name of Jesus, because I know, my God and my Father, that I am going to become, that I am going to become in the mighty name of Jesus. Oh, in the mighty name of Jesus, mighty God, may you take us through, Lord, in the deepest of water, my God. May you take us through, mighty Father, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, tushike mkono katika Bwana adversity, Mungu wetu. May you hold our hands in the mighty name of Jesus, that we may overcome as you hold the hand of Joseph and you made him to become the king in the mighty name of Jesus. My God and my Father, our hope and our trust is in you. Our hope and our trust is in your hand. In the mighty name of Jesus Christ, it is you, Lord, that we focus on. It is you, Lord, that we depend on. It is you, Lord, that we rely on. In the mighty name of Jesus Christ, may you help us, oh God, that we may be able to stand strong, that we may be able to stand and become in the mighty name of Jesus. There is a lot of battles. There is a lot of challenges, Lord, in this journey of faith. But Lord, we pray in our lives that you may help us, Lord, to become, that you may help us to win, that you may help us to overcome in the mighty name of Jesus. Oh, in the mighty name of Jesus, it is you, Lord, we trust. It is you, Lord, that we believe in. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, Jehovah God and our Father, may you see us through, my God. Angalia huyu mama Bwana, angalia huyu kijana, angalia huyu mzee Bwana, hali ambazo wanapitia katika maisha. Wengine mioyo imeinama, wengine mioyo imeinama, wengine roho Bwana wa mabwana zimekosa nguvu ya kukutumainia, wengine mioyo Bwana imekosa matumaini. Oh my God and my Father, may you look upon their lives. May you come through for them. In the mighty name of Jesus, may you see them through, Lord. May you come through for their lives. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We thank you, Lord. We thank you, King of Glory, for you know the ways that we are going through, my God. You know the situations that we are going through, my Father. That is why we believe and trust in you, my God, that you may come through for us, oh my God, in the mighty name of Jesus. Saidia mama huyu, saidia mzee huyu, saidia kijana huyu, ili kwamba Bwana wa majeshi aweze kuzishinda vita hivi, Bwana wa majeshi, na akafanyike kile ambacho umekusudia akawe. Kwa jina la Yesu Kristo. We thank you, Lord, and we bless your name, because you are faithful and you are good in our lives. In the mighty name of Jesus.